Mfano huu wa jeshi la polisi, hatupaswi kuwaogopa askari. Askari ni wenzetu, ndio maana wanajua shida zetu za kawaida, na sasa leo tuko hapa, wametusaidia kwenye daraja ambalo lilisababisha maisha ya mtoto wetu mpendwa Maria kupotea. Tunakushukuru sana. Naomba sasa nikukabidhi cheti hiki cha shukrani.
Makofi na vigelegele kwa kukabidhiwa cheti cha shukrani Afande SACP George Katabazi. Yes.
Afande RPC, ulikuwa pamoja na sisi katika kilio na hata ukaahidi kwamba utajenga daraja, ukatuahidi pia kwamba kuna gari na tunaliona. Baba, tunakushukuru sana.
Nimkaribishe chukua nafasi hii kumkaribisha Afande RPC aweze kunena na halaiki hii ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine. Afande, kwa heshima kabisa, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa dhati ya moyo wangu kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya tuweze kukutanika siku ya leo. Nishukuru kwanza kwa mapokezi mazuri. Kwa kweli sikutegemea wingi wa watu, sikutegemea vikundi vya ngoma vilivyoandaliwa, na nadhani burudani bado inaendelea tutakapokuwa kwenye kituo cha polisi. Huu ni upendo mkubwa kwa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, lakini sio mkoa wa Manyara, lakini jeshi la polisi Tanzania kwa ujumla. Na kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, kweli salamu hizi zitafika kwamba wana Magugu, wana Manyara wanawapenda, wana Manyara, wana Magugu wanawapenda, wana Manyara wanapenda jeshi la polisi mkoa wa Manyara, lakini Tanzania nzima kwa ujumla. Kikubwa ni mara baada ya tukio la mauaji wa mtoto wetu mpendwa kuuawa kikatili kwa kuchinjwa, kutenganisha kiwiliwili kwa maana ya kichwa pamoja na shingo, ni tukio baya la kusikitisha, lakini lilitokea katika mazingira haya ambapo watoto walikuwa wakivuka katika daraja ambalo halikuwa salama. Kwa hiyo mhalifu ambaye tumeshamkamata na yuko kituo cha wafuzi, yuko mahakamani, ameshasomewa shtaka, yuko magereza sasa hivi mahabusu, na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea. Kwa hiyo hilo tukio ndilo lililonigusa baada ya kuona kwamba kuna tatizo la daraja, tatizo la kivuko alikuwa imara na wananchi walikuwa wanapita kwa shida, lakini hususan watoto wa shule, na ndio maana hili tukio liliweza kutokea, na hiyo ilinigusa, nikaamua sasa ni wakati wa kujenga daraja. Daraja hili litasaidia, lengo lilikuwa lisaidie wananchi, lakini na jeshi la polisi, kwa maana upande wa ng'ambo kwenda kijiji cha Kichamera na maeneo mengine ilikuwa ni vigumu kupita na gari, lakini ilikuwa ni vigumu kupita na pikipiki. Kwa hiyo kwetu sisi katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu, mapambano ya uhalifu yanahitaji tuweze kupita katika kufika kwenye maeneo hayo, lakini ilikuwa ni vigumu kupita kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima kwa manufaa ya wananchi, lakini kwa manufaa ya jeshi la polisi kwa ujumla. Naamini wananchi wa Magugu na maeneo mengine, mtakapokuwa mnapita kwenye daraja, mtakuwa mnakumbuka jeshi la polisi. Mtakapokuwa mnapita kwenye daraja, mtakuwa mnakumbuka msisitizo wangu kwamba tuendeleze ushirikiano na jeshi la polisi. Watoto wa shule watakapokuwa wanapita hapa, watakuwa wanakumbuka na itakuwa ndani ya mitima yao kwamba jeshi la polisi sio watu wabaya, jeshi la polisi ni marafiki. OCD nikushukuru, tumekuwa pamoja katika utekelezaji wa haya, kwa maana kama wewe ni msaidizi wangu wa karibu, kwa maana yeye ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Babati. Kwa hiyo nikushukuru sana. Mwananchi nao. Mko tayari kutekeleza wajibu wenu wa kutoa taarifa zozote za unyanyasaji, ukatili au mambo yote mabaya ambayo yanafanywa na watu ambao sio wazuri, ikiwemo baadhi ya maafisa ambao sio wazuri, kutupa taarifa sisi viongozi. Ndio. Kwa hiyo msinyanyasike mkakaa kimya, mnapoteza haki yenu. Wajibu wenu ni kutujulisha sisi Ili sisi tuweze kuhakikisha kwamba haki jinai inatamalaki mkoa wa Manyara, na niwahakikishie haki jinai itatamalaki mkoa wa Manyara. Hebu tupigie makofi kwenye hili.
Piga makofi na vigelegele na shangwe.
Niwahakikishie katika vituo vyote vya polisi mkoa wa Manyara tutatoa huduma bora kwa wateja. Jamani, baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni. Nitapita na gari nadhani hapa kuonyesha ishara ya kuzindua daraja hili la haki jinai. Safi! Safi! Daraja la haki jinai safi! Asanteni sana.
Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Daraja hili limefunguliwa rasmi. Daraja hili limejengwa na George A. Katabazi NDC SACP, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kwa ushirikiano na wananchi kata ya Magugu, na kuzinduliwa leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024. Piga makofi ya shangwe.